Niko sasa na Bishop Didmus Barasa. Haya.
Nyinyi watu ya Bungoma mnajua tumeanza na nyinyi safari mbali sana. Lakini karibu nisifike hapa, niliambiwa ati hapa nikifika ati kura ya governor ati huwezi mnipata mimi kura. Hiki ndio governor mimi natosha maana nasema sitoshi. Mtanipigia kura ya governor ya Bungoma? Nione wale watanipigia kura ya governor ya Bungoma. Wale governor ya Bungoma. Alafu kwa vile rais ameleta maneno ya afya, mimi nimeambia wamama, rais anawalipia afya ya wamama wale ambao wanaenda kutibiwa hospitali. Mimi nikiwa gavana ya Bungoma nitachunga yule mama ambaye anatibiwa, atatibiwa bure, akizaa mtoto tuchunge mtoto kwa miezi 6 na tupatie maziwa mara mbili kwa wiki, ndio afya ya watoto ikuwe sawa sawa. Ama namna gani? Safari yangu mtatembea na mimi, tuendelee mbele. Nione wala wasema tuendelee mbele. Na huyo rais wetu William Ruto kwa vile ameamua kunishikilia mimi, tumpatie tutam, sio? Wacha nione tutam ya William Ruto, tutam ya William Ruto, tutam ya William Ruto. Vile mmekuja wengi mmefurahi, hata kama kilo yangu ni ndogo kama ya kurukuru, lakini mkitoka hapa mimi nitabeba nyinyi wote, mwenye kupanda kwa kichwa, mwenye kupanda kwa mabega, mpaka niwabebe wapeleke nyumbani. Wale ya kukasirika shauri yao. Yuko mwingine alikuwa analalamika ati mbona mimi nabeba watu ya Bungoma kwa mgongo na mimi niko na kilo kidogo. Kama yeye ako na kilo nyingi, pia yeye awabebe. Ama namna gani? Mimi nikiwabeba wanalalamika namna gani? Waende wasiende? Watembee wasitembee? Nione kusema hiyo watu waende, waende kabisa. Waende kabisa. Haya. Kwa hivyo tumkaribisha rais vizuri hapa. Rais akiondoka, mimi sijakunywa chai kuanzia asubuhi. Mimi nakwenda kunywa chai kwa ile hoteli hapo hiyo. Mungu awabariki sana, tuko pamoja.
Aha. Huyu Didmus. Si mumesikia huyu Didmus vile ameongea? Huyu mjamaa anatosha ama hatoshi bwana? Huyu mjamaa anatosha? Unajua nilimuacha aongee nyuma kwa sababu nimesikia huyu mtu akiongea mbele anaweza kuondoka na raia. Nimesikia kuna mkutano mahali ingine iliisha. Wakati Didmus amemaliza anahama na raia. Si ndio? Sasa wewe Didmus, hawa watu kawaida ni wageni wako. Si ndio? Lakini leo hawa watu ni wageni wangu. Si ndio? Ama mnasemaje? Ama mnasemaje? Si ndio? Si mtakuwa wageni wangu leo? Na kwa sababu huyo Didmus ni mtu yangu. Sasa wewe Didmus, hawa watu kawaida unawapanga. Leo mimi nitawapanga. Mnasema niwapangeko? Niweke mawe? Hebu nione wala anasema niweke mawe, niweke mawe. Ninyi watu mko na maneno bwana. Sasa kwa sababu simuona ndege imekuja. Sasa wewe Didmus, mimi nitakupanga, panga hii watu yangu mpaka kila mtu afike nyumbani akiwa amekaa chonjo. Namna hiyo. Bungoma hoye! Bungoma hoye!
Na hakuna urefu usiokuwa na mwisho. Wangu mimi ni wa uchungu mbaya sana. Na mimi nataka niwaambie watu wa Kilifi, Pwani na Kenya nzima ya kwamba mimi nimesimama kidete na nikasema nitasimama na watu wa Kilifi. Baada ya mimi kupewa vinono ama kuahidiwa vinono, niliviacha, si kwa sababu yangu, kwa sababu ya watu wa Kilifi. Kwa sababu watu wa Kilifi Na wakati niliposema watu wa Kilifi wanateseka, niliambiwa I should not bother about the people of Kilifi. Na nikaambiwa ya kwamba mimi nitapewa nafasi ya uwaziri. Lakini mimi si kama wale. Niliacha hiyo ofa na nikasema nitawapatia watu wa Kilifi nafasi to exercise their democratic right in the ballot to elect their governor, and these are the leaders. Nataka niwaambie hivi, watu wangu wa Kilifi, mnavyoviona hapa, haya ni mabonde haya ambayo yanapita magari ya maji yakienda kumimina kule. Mimi nina uwezo wa Buza. Wale ambao hawana uwezo wanafanya nini ndani ya Kilifi? Ziko wapi zile bilioni za maji, bilioni 2 kutoka 2022-23 mpaka hapa tulipofika? Kilifi haina maji. Tukitoka hapo, madawa hospitalini hakuna. Tukiangalia watoto wetu hawasomi. Na kinachosikitisha zaidi ni mashamba yetu yanavyoibiwa hivi sasa, na yale madini kule Vitengeni yanavyoibiwa, na yale madini kule Ganze yanavyoibiwa, na watu wameachwa katika hali za uchochole. Kwa sababu hiyo, I chose Kilifi over myself. Nilisema interest zangu zikae kwanza, mimi niende nikasimame tuikomboe Kilifi. Your Excellency, mimi naomba kusimama na ninasimama kuikomboa Kilifi. Your Excellency Daktari Kalonzo Musyoka, nimeisoma shati uliovaa huko nyuma, wewe unasema tukomboe Kenya. Mimi ndugu zangu, uamuzi niliouchukua mimi sitarudi nyuma. Kilifi lazima tuikomboe. Kilifi kama kaunti nyingine yoyote ni lazima ichague gavana. Katika katiba hakuna gavana wa broad based. Ni watu wa Kilifi wapewe nafasi, na Mombasa na Pwani na Kenya wachague magavana. Hatuwezi kusukumiwa mtu kwa sababu yeye ni agent wa wale watu wengine kuja kuipora Kilifi. Wafanyikazi wa Kilifi wanateseka, nimewasikia kilio chenu. Nimesikiza contractors, nimesikiza suppliers na service providers wa Kilifi County. Kilio chenu kimesababisha wengine wenu mumepoteza maisha.